So kama nilivyokuambia kwamba kinachofuata ni nini? Ni jinsi ya kuanza za kushona. Na kama kushona ni hivi ilivyo hapa, kwamba unapanga kile kitambaa chako cha yani lile ligodoro au tuseme lile litaulo unalipanga kwenye kitambaa hiki cha nje.
Mionekano yote.
Unatakiwa unavyoangalia, unatakiwa uangalie nje ni huku ambao kupo soft ni huku na ndani ni huku. Kwa hiyo unatakiwa hichi kitambaa kikae huku, kisikae kwenye usoft, kikae huku kwenye nani huku nje. Kwa hiyo kinachofuata ni wewe kukaza nyuzi, kupiga nyuzi hapo. Kama tungekuwa na mashine ya zigzag tungepiga mfumo wa zigzag, lakini kwa vile hatuna zigzag, kwa hiyo sisi tunashona hapa. Tunashona kwa kufuatisha nini? Kwa kufuatisha ncha ya huyu hapa. Kwa hiyo unapokuwa unapiga uzi unahakikisha unakuwa uko makini sana. Ya, uko makini sana kushikilia nini? Kushikilia cherehani, na uko makini unahakikisha uzi unapita, yani unapita mule mule ilipopita mara ya kwanza. Lakini kwa vile ni homemade hata ina shida, kwa sababu sisi hatuna zile mashine za automatic, kwa hiyo hiyo haina tatizo. Kwa hiyo unahakikisha nyuzi zote umekata nyuzi zote vizuri. So hapa unakuwa umemaliza. Kinachofuata ni kuweka sasa kile kitambaa hiki ambacho ni cha nyuma, hiki sasa ndio kinachofuata. Na hicho unatakiwa uangalie kunako nani ni wapi, huku ndio ndani. Kwa hiyo unatakiwa ikae hivi. Sawa, unatakiwa ikae hivi, unaangalia jinsi ulivyotenga huku. Kwa haraka haraka hapa ilikuwa haina haja sana ya kuzungusha nyuzi huku, hapana. Kwa sasa hapa tutakiwa tukafanya nini? Tupige overlock. Kwa hiyo tupige overlock humu sasa. Kwa hiyo hapa haina haja sana ya wewe kukazia nyuzi. Overlock itafanya kazi. Kwa hiyo kitakachofuata hapa ni sisi kwenda kupiga overlock sasa. So kwa hiyo hapa sasa kinachofanyika ni kwamba utakuwa unashikisha pedi yako hivi, sawa? Unashikisha pedi yako alafu unaiweka kwenye overlock. Unaiweka kwenye overlock, unaipangilia vizuri, unafunga. Unafunga huku umeishika vizuri ili ijae hapa. Kisha unaanza kazi ya kuipiga overlock.